Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sports Info, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Na mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV ni kutakia Happy Tanganyika Independence. Leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika 1961 mpaka 1964. Maana yake leo tarehe 9 Disemba 1961 nchi ya Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Uingereza. Tanganyika huru iliungana na Zanzibar ilikuwa ni tarehe 26 April 1964 kuunda Tanzania, ndio maana yangu ambayo nilikuwa nakufahamisha. Na hii ilikuwa ni baada ya Zanzibar kupata uhuru wake kwa njia ya mapinduzi yaliyomuondoa Mwarabu kwenye ardhi yao. Mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika ilikuwa ni tarehe 12 Januari 1964. Kwa hiyo Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kama ambavyo tutasherehekea mapinduzi ya Zanzibar mwezi ujao. Leo tunasherehekea kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, ni miaka 62. Happy Tanganyika Independence. Hivyo ndivyo ambavyo nakwambia mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Hiyo sio taarifa. Taarifa ni kwamba jana tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Medeama pale Ghana Kumasi, mchezo ambao ulianza majira ya saa 10 jioni ukatamatika majira ya saa 12 kwa saa za pale Kumasi Ghana. Lakini kwa saa za Afrika Mashariki tuliutazama live kabisa kupitia runinga zetu, ilikuwa ni saa 1 jioni mpaka saa 3 kamili usiku majibu yalipatikana, ambapo Dar es Salaam Young Africans walivuna alama moja kwa sare ya bao 1-1. Lakini Zouzoua Pacome au Peodoh Zouzoua Pacome, mchezaji bora mwezi Novemba 2023 Dar es Salaam Young Africans, alisawazisha lile bao na hii ikawapa matumaini makubwa ya kuendelea kupambana Dar es Salaam Young Africans. Lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa mitandaoni kuhusu bao ambalo wamelifunga Dar es Salaam Young Africans, bao la Nickson Kibabage ambalo referee aliweka kwamba walijenga kibanda au offside, limekuwa likizungumziwa kwamba ni bao la dhulma. Kama ulitazama mchezo wa jana, ilisababisha hata hasira kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuona muamuzi kama yuko upande wa Medeama au kuona uamuzi hauko sahihi. Kuna muda ulimuona mpaka mwalimu Gamondi alikuwa akilalamika, na ile mechi ililalamika sana mpaka ilipelekea pia akapewa kadi ya kuonywa au kadi ya manjano. Na kama unatazama picha hapo na kuonyesha, unaona kabisa vile ambavyo Stephen Aziz Ki alikuwa onside, lakini pia pasi ilipigwa ikaenda kwa Kibabage ambaye hakuwahi kutokea, lakini wakati pasi inapigwa naye akachomoka na akaweza kufumania nyavu za Medeama, lakini kibendera cha mwamuzi kikawa juu na hivyo kuwa offside. Ni dhulma ya wazi ambayo inaonekana kabisa Dar es Salaam Young Africans walifanyiwa pale Kumasi Ghana. Na dhulma ya wazi si maneno yangu tu, hata wachambuzi ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali za michezo wakichambua game mbalimbali na wamekuwa wakizungumzia hilo. Kupitia page ya Instagram ya Jemedari Saidi bin Kazumari, yeye ameposti muonekano wa ile pasi vile ambavyo imepigwa mpaka ikamfikia Nickson Kibabage na akaweza kuzifumania nyavu. Jemedari Saidi bwana leo kwa upande wake amewatetea wananchi au Dar es Salaam Young Africans akisema dhulma mchana kweupe, dhulma mchana kweupe, pamoja na umahiri wa waamuzi wale leo, lakini hapa Gongowazi amedhulumiwa, Kibabage hakuwa ameotea. Anasema pamoja na umahiri wa waamuzi wale leo, lakini hapa Gongowazi amedhulumiwa, Kibabage hakuwa ameotea. Huu ni Jemedari Saidi ameandika hivyo kwa maoni yake. Kama Jemedari Saidi amesema, ambaye mara nyingi mara kadhaa amekuwa akiipinga Dar es Salaam Young Africans, sisi ni wakina nani? Yawezekana pengine Jemedari Saidi tumezoea kumuona akipinga au akiikandamiza Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo yeye anaona, lakini mara nyingi pia huwa akiongea ukweli kwenye hili. Wewe una maoni gani? Unadhani ilikuwa kweli ni offside au Yanga walifanyiwa dhuluma kwenye mchezo wa jana, hatimaye labda lingekuwa bao wangeweza kuvuna alama 3 na kuwa na alama 4, kundi likawa gumu, kwa sababu mpaka sasa tunamuona Ahly ndiye ambaye anaongoza kundi akiwa ana alama 5, tunamuona pia Medeama akiwa na alama 4, CR Belouizdad au Shabab Riyadh de Belouizdad akipata alama 4, Dar es Salaam Young Africans yeye ana alama 2. Kwa hiyo inabidi michezo ambayo inafuata ya nyumbani na ugenini Inabidi ashinde ili kujiweka sehemu pazuri zaidi ya kwenda kusonga mbele na kwenda hatua ya robo fainali. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Bwana, sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, lakini kuna ofa ambayo inatolewa leo hii kwa wadada ambao wanapenda kupendeza. Leo ni weekend, sio? Basi fika katika saluni yetu ya Mikwambe. Kama unatoka feri, panda gari za Tuangoma au panda gari za Mkuranga, shuka kituo kinaitwa Mikwambe Mali Asili. Mkono wa kulia tuna jengo kubwa kabisa limeandikwa JNR Mtita Unisex Saloon. Hapo ndipo ambapo pia zinapatikana saluni zetu za kike. Fanya hivi, usiogope vioo, push, ingia ndani, fanya huduma kwa bei nafuu sana, kwa sababu tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000. Hakuna sehemu yoyote classic ambapo pako hivyo. Tuna bodrei kwa shilingi 3000, lakini simple makeup ni shilingi 5000 tu. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram, katazame vile ambavyo wateja wanapendeza kupitia @officialjrmtita_unisex. Kaangalie mazingira ya saluni zetu, vifaa bora kabisa ambavyo vinatumika vya kisasa kwa ajili ya kufanyia huduma. Mbali na hapo, wahudumu wetu ambao wana taaluma na uweledi mkubwa kwenye masuala ya urembo, fika pale leo wakakushauri, lakini pia wakutengeneze mtindo wa nywele kwa aina staili mbalimbali. Mbali na hapo, oda za maharusi na sherehe mbalimbali tunapokea kwa ajili ya kuweza kufanya huduma za saluni. Kwenye peji yetu ya Instagram kwenye bio utakuta mawasiliano yote hapo. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu tukuhudumie. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.